Siku ya George Mpole kuendeleza harakati za kusaka kiatu cha ufungaji bora, hii leo akipachika bao pekee katika mchezo kati ya Mbeya Kwanza dhidi ya Geita Gold, mchezo uliopigwa hapa katika dimba la Majimaji na dakika 90 za mchezo huu kukamilika kwa wenyeji kushindwa kutumia vyema uwanja wa nyumbani wakipoteza leo wageni Geita Gold katika mchezo huu. Mara baada ya kukamilika kwa dakika 90 za mchezo huu, kamera ya Toka Zamani TV imepata fursa kuzungumza na George Mpole, mfungaji wa goli pekee katika mchezo wa leo. Yeye anazungumziaje safari yake ya kuwania kiatu cha ufungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara?
Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama na tumeweza kuondoka na pointi 3 katika uwanja huu wa Songea mbele ya wenyeji Mbeya Kwanza. Mechi ilikuwa ngumu, haikuwa rahisi, lakini tumewaforce, tumeweza kupata pointi 3 ugenini. Mimi naweza kusema mimi timu yangu kwanza. Tunapambana kwa ajili ya timu, timu ipate pointi 3. Mambo mengine hayo yatakuja, kama Mungu amepanga nichukue, nitachukua. Mimi nazidi kupambana, nitakapopata nafasi niendelee kufunga zaidi, nisaidie timu yangu iweze kufikia malengo.
George Gerard Mpole mwezi uliopita ndiye mchezaji bora kwa mwezi. Unaweza vipi kuzungumzia hii na zawadi kwa jumla inakupa hamasa gani kwako?
Yaani hiyo inanipa hamasa, liko wazi kwa sababu ni kitu ambacho wachezaji tuko wengi, lakini mpaka nimepewa mimi, ina maana nimefanya vizuri katika mwezi. Kwa hiyo linanipa nguvu niweze kuongeza pale nilipoishia, niweze kuongeza zaidi.
Kwa mara nyingine umekuja kwenye uwanja wa Majimaji, kumbukumbu gani inasalia kwenye kichwa chako?
Mimi hapa ni kama nyumbani, kwa hiyo nilivyokuwa nacheza na feel kama niko nyumbani, kwa sababu nishacheza uwanja wa Majimaji, kwa hiyo nilikuwa najisikia niko nyumbani.
Na hawa hapa ni makocha wa timu zote mbili wakitoa tathmini ya namna dakika 90 za mchezo huu zilivyokuwa.
Kwani mshukuru Mwenyezi Mungu kama mechi imeisha salama, lakini nimeweza kusema kwamba ligi ni ngumu, kwa maana kwamba kwa timu ambazo zinataka kushuka daraja, ukiangalia Mbeya Kwanza bado wako chini, sisi angalau tuko juu. Kwa hiyo tulikuwa na alama tatu kwa kwamba tusonge mbele zaidi. Na nakumbuka mechi iliyopita tulifungwa. So ilikuwa ni mechi ilikuwa na ubora wake na ugumu wake, lakini nadhani umeona hata Mbeya Kwanza japo tumepata matokeo mazuri, bado wameweza kupambana, wamecheza mpira mzuri ambao kusema ukweli nimeweza kufurahishwa na timu zote mbili, performance ya timu zote mbili.
Na una eneo hili la uwanja wa Majimaji kwako nimekuwa kama na bahati sana mwalimu, pamoja na ugumu unaokutana nao, lakini bado huwa unaondoka na alama tatu muhimu. Nini kipo siri ya uwanja huu mwalimu?
Kikubwa nadhani kwanza watu wa Songea niseme kwa ujumla wanapenda timu ambayo inacheza mpira mzuri. So hata wenzangu kabla ya mchezo niliwaambia hata wachezaji wangu kwamba tunaingia uwanja wa Majimaji leo, umebadilika uwanja, umekuwa uwanja bora, uwanja mzuri, unapendeza kusema ukweli. Kwa hiyo tuingie uwanjani bila kwa hofu yoyote. Tuingie uwanjani kwa sababu kama mnafahamu tumepoteza mchezo uliopita. Kwa hiyo vijana wangu tuhakikishe kwamba tunaingia uwanjani kutafuta alama tatu. Na ndio maana nadhani umeweza kuona pale Daniel Yanga na George Mpole sikuweza kurudisha chini. Nimewambia leo wafanye kazi ya kutafuta goli tu kwanza. Na kweli Mungu ajalie hilo tumeweza kufanikiwa.
George Mpole anaingia kwenye rekodi ya wachezaji ambao wanafanya vizuri kusaka kuwania kiatu cha ufungaji bora. Unamzungumziaje kiwango chake?
Nadhani kila mmoja anamuona. Japo nadhani pengine kama alivyosema yeye kwa upande wa Mayele Yanga anasema anakabwa sana, pia George Mpole naye anakabwa sana. Nadhani hata ile nafasi aliyoifunga wenyewe mmeona ilikuwa nafasi ambayo ni ngumu kusema kweli. Kwa sababu ilikuwa ngumu, mchezaji mwingine kama soka mwingine asingeweza kufunga. Lakini kwa sababu tumemwambia usiondoke ndani ya box, mwisho wa siku ameweza kuipata ile chance akaanza kufunga goli. Na nadhani tunaendelea kumtia moyo kuhakikisha kwamba aendelee kuwemo kwenye ushindani wa kuwa mfungaji bora wa ligi ya NBC.
Mwalimu, tutazame pia hili, kuna striker wake moja haonekani kabisa, Ditram Nchimbi. Nini kipo hasa kwa mchezaji huyu na timu yako?
Mimi nadhani pengine sipendi kuongelea sana kwa swala la Nchimbi kwa sababu nadhani wakati alipata matatizo ya mdogo wake, alifiwa na mdogo wake na alikuwa nyumbani kwake. So baada ya kufiwa aliniomba ruhusa. Baada ya hapo sikuelewa kilichoendelea kwa sababu alipotea moja kwa moja. Aliniomba ruhusa kwenda kuzika Dar es Salaam. Baada ya hapo atarudi kwenye kambi. Baada ya wiki moja tukampa ruhusa, alipotea, amepotea moja kwa moja. Sasa sijajua shida yake ni nini kwa sababu nadhani muda ni mrefu sasa. Tunaweza kusema miezi miwili au mitatu hayupo kwenye kambi yetu. So pengine ningewatafuta viongozi wangu pengine wangeweza kupa jibu lilo sahihi kwa kuhusu hili.
Manake kama mwalimu huna taarifa naye yote kama mkuu wa benchi la ufundi kuhusiana na Ditram Nchimbi,
Sina taarifa yoyote kwa sababu zaidi ya kumruhusu kwenye kwenda kumzika mdogo wake. Aliomba ruhusa kutoka kwenye training asubuhi akiniambia kwamba coach, naomba ruhusa nikamzike mdogo wangu, amefia nyumbani kwangu na mimi ndio nilikuwa namtunza huyo. So tukampa ruhusa bila shida yoyote na viongozi wakambariki ruhusa ambayo nimempa. So baada hapo amepotea moja kwa moja. Sijui yuko wapi wala sielewi nini shida yake, mimi sielewi.
hata mawasiliano ya kawaida hujawahi kufanya naye, hata kukupigia?
Wala sijawahi kufanya na viongozi ndio wanawasiliana nao.
Nafsi Mayunga Shija, kocha msaidizi wa timu ya Mbeya Kwanza. Unajua mpira ni mchezo wa makosa. Hata ukiangalia ile goli tulilofungwa ni makosa kwetu wenyewe. Hatukuwa makini mpaka wamepata nafasi wameweza kufunga. Mpole ni striker mzuri ambaye mara kwa mara akipata nafasi hawezi kukosea. Mara chache sana anakosea na ana experience. Umeona hata goli alilofunga ni chance moja hiyo basi kascore. Siwezi kuwalaumu wachezaji wangu, mimi kama mwalimu na kazi sasa ya kurekebisha defense yangu.
Lakini ukitazama bado hata uwezekano wa Mbeya Kwanza kutengeneza nafasi ulikuwa ni mdogo sana. Na hapo shida ilikuwa ni nini ukiachana zile chache ambazo zilitengenezwa, lakini bado umakini ulikuwa hafifu pia?
Nafasi kama unaona zitengenezwa chache, game ilikuwa iko so tight. Game ilikuwa so tight, kwa hiyo utengenezaji wa nafasi ulikuwa mgumu kwa timu zote mbili. Hata ukiangalia wao kutengeneza nafasi bado ilikuwa ngumu.
Umeonaje namna ambavyo timu yako imetekeleza maagizo katika dakika 90 za leo?
Maagizo wameyatekeleza, ingawa kuna sehemu walikuwa wanakosea, ndio sehemu ya mpira ambayo tunatakiwa tufanyie kazi. Baadaye mambo yatakuwa sawa. Baadaye mambo yatakuwa sawa.
Neno lako kwa mashabiki wa Songea ambao wanajitokeza mara nyingi kuja kuisupport timu.
Ya, mimi nawapongeza sana washabiki wa Songea, wanatupa support na hatuwezi kuacha, tutaendelea kuwa nao, hii timu ni ya kwao. Basi tuendelee kupeana support na nawashukuru sana.